Wanaokusanyika upande wa bara katika vikundi vikundi, wengine wamekusanyika nyumbani, wengine makanisani. Ninaamini sasa mumesimama kwa miguu yenu na mnaabudu pamoja na sisi. Huenda ikawa wewe ni mgonjwa na uko nyumbani, utajiandaa kwa imani yako, utasongea redio yako, na wakati Yehova atakapokuwa anatembea mahali hapa kuwagusa watu wake na kuwatembelea na kuwaponya, utapokea muujiza wako popote ulipo. Wengine wanasikiliza mahospitali, huenda ikawa uko katika kitanda ujiwezi. Siku ya leo ni siku ya mtembeleo wako. Hautalia tena, hautaomboleza, maana Yehova anaenda kukuguza. Watu wamewahi shika aerial ya redio na wakaponywa. Wengine waliwahi wekelea redio mikono zao wakatembea, hata viwete na vipofu. Wengine walitembelea walipokuwa wanakitazama kwa internet. Ninakutia motisha kwamba shika imani na Yehova, nguvu za Yehova zitatanda hapa hadi miisho ya ulimwengu, na watu watakombolewa, watawekwa huru, maana hilo ndilo kusudi la Yehova. E Baba na rehema, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Baba, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? If it were not Jesus, where will we be? Umejawa nawe na neema tele, umejawa Inua mikono zako, msafara wa nabii umefika. Msafara wa mtumishi wa Mungu umefika. Sasa unaweza inua mikono zako juu. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema. Ikiwa bado umeketi, uinuke haraka. Inua mikono zako hadi mwisho kule katika manyumba. Umejawa na rehema nani? Msafara wa mtumishi wa Mungu umewasili. Inua mikono zako, weka mikono zako miwili juu juu ya kichwa chako. Mwambie Yehova, kama sio wewe, nani angeniponya mimi? Nani angeniondolea magonjwa? Nani angeniweka huru Yehova? Sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, jawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema, jawa na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe. Hata wanaotusikiliza manyumbani, msafara wa mtumishi wa Mungu, nabii wa Yehova, unaelekea kuwasili kwa uwanja huu, na kama vile ambavyo mnajua, mtumishi wa Mungu anaenda kuingia katika uwanja huu na nguvu na mamlaka kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu ameshawasili hapa. Jiandae kupokea muujiza wako popote ulipo, haijalishi unasikiliza manyumbani, kwa redio au kwa internet. Kwa Yehova mambo yote yanawezekana, na tumehakikisha hatuna shaka na huyu Mungu ametenda zaidi ya kutenda, na imani yetu imekuwa thabiti kwake kwamba siku ya leo wengi watatembelewa, wengi watapendwa, wengi watahurumiwa. Neema na neema tele, umejawa na rehema, neema tele. Kama unatarajia muujiza, weka mikono zako juu kabisa bila kuweka chini, juu kabisa kwa Yehova. Wacha Yehova aone tamanio ya mioyo yetu. Kikosi cha bendi cha Kenya Wildlife Service kimewasili na wana march mbele za Yehova. They are marching before Jehovah. They are marching unto Jesus. The Kenya WS band is marching before Jehovah. Wana march wakielekea kwa madhabahu.
Hapa Tononoka Grounds, Yehova anapokea sifa. Inua mikono zako, tumpe Yehova hizi heshima. Haleluya. Wapi mimi Baba, kama siyo wewe, ingekuwa wapi mimi? Wanaosikiliza manyumbani, sasa mambo yamegeuka na kubadilika katika